Kwa majina naitwa Steven Maganga, ni afisa usalama mwandamizi. Tupo kwenye zoezi la operation la kukagua wateja ambao sio waaminifu kwenye miundombinu yetu kwa kanda nzima ya Mashariki. Zoezi hili lina muda mrefu sasa, nafikiri sasa ni wiki ya tatu. Leo tuko Mkuranga. Kwa hiyo tunaendelea kuwakagua wateja wenye viwanda na leo tuko hapa Mwanambaya kwenye hichi kiwanda ambacho kinajishughulisha na uzalishaji wa mafuta kwa kutumia matairi ya magari. Hasa kwenye ukaguzi wetu, huyu mteja ni mteja wa T2, ni mteja mkubwa. Kwa hiyo mafundi wetu walipokuwa wanafanya ukaguzi wamebaini kwamba mita ile ya T2 imechezewa na hivyo imempa nafuu mtumiaji na kusababisha shirika hasara. You can imagine uwekezaji huu ambao ni una zaidi ya thamani ya hata bilioni 5 kwa mwezi, mteja huyu pamoja na mashine kubwa alizonazo na uzalishaji mkubwa alionao analipa shilingi 72,000 tu kwa umeme za umeme. Kwa hiyo wamechezea mita, wamekata sili, wameingia ndani, kuna namna wamecheza na miundombinu yetu, na sisi kitaalam tumebaini kwamba kuna uharibifu mkubwa sana. Sasa operation hii ni ya nchi nzima, maeneo mbalimbali, lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaendelea. Kila ambaye tutamkuta amesababisha hichi, mkono wa sheria uko pamoja naye. Tumeambatana na jeshi la polisi, na kwa hakika kwa yeyote wakiwepo hawa wa leo na wengine tumewakamata wiki zote hizi, tutawafikisha mahakamani na watalipa gharama zote za upotevu. Lakini mahakama itatusaidia kutafsiri sheria. Mtu anayefanya uharibifu na hujuma za staili hii anastahili adhabu kiasi gani? Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, hili shirika ni letu na hizi mali ni za Watanzania. Tunapofanya hujuma, maana yake kwanza tunahujumu uchumi wa nchi kwa kuikosesha mapato serikali kupitia kodi, lakini na hata shirika lenyewe tunadhoofisha uwezo wake wa kiuchumi ili kuweza kuwahudumia wateja wengine wanaohitaji umeme. Kwa hiyo ni rai yetu kwa Watanzania kuendelea kutupa taarifa. Yoyote yule ambaye atatupa taarifa, shirika linatoa zawadi. Zawadi hizi inaanza shilingi 100,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo kama una taarifa yoyote, hebu wasiliana na sisi. Lakini tuna mfumo wetu unaitwa Whistleblower. Ingia kwenye page ya TANESCO, utakuta kuna eneo pale imeandikwa Whistleblower. Hii ni njia ya kimtandao ya kutoa taarifa juu ya matukio yote ya hujuma. Tuambie pale, tutakufikia na mwisho wa siku tutakuzawadia.
Jambo hili ni baya, haliruhusiwi kabisa, na wateja wa namna hii lazima tutabaini tu, kwa sababu operation hii ni endelevu. Tutaendelea kuwapitia mahali na mahali ili kwamba tubaini uovu wao, kwa maana kwamba huyu aliye bypass kile alichokuwa halipii, tutapiga hesabu na atakilipia, na yeye mwenyewe tutamchukulia taratibu za kisheria.
Tupo kwenye ukaguzi wa mita zetu za umeme pamoja na miundombinu. Tumefika kwa huyu mteja wetu hapa, wakati kwenye ukaguzi, tupo kwenye ukaguzi, tumebaini kwamba mita yetu ukiangalia matumizi ambayo yanatumika kwa wakati huo, mita inaonyesha kwamba hakuna matumizi, yani ipo sifuri. Lakini kiuhalisia ukipima kwenye waya zinazotoka kwenye mita kwenda kwa mteja kuna matumizi ambayo current yake inapanda mpaka 150 kwa wakati mmoja. Kwa kila phase, ziko phase tatu, zote zinasoma 110 mpaka 150. Kwa maana hiyo tukabaini kwamba kuna tatizo. Kwenda kufuatilia tukagundua kwamba mteja kuna mchezo umefanyika, zimefunguliwa, kuna linki ambazo zinapeleka signal, zinapeleka mawasiliano kwenye mita, zimefunguliwa ili kushindwa kupeleka mawasiliano kwenye mita. Kwa hiyo mita inatumia umeme, lakini yenyewe haioni kama kuna umeme unapita. Kwa hiyo inaonyesha iko sifuri, lakini kiuhalisia umeme unatumika. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo, inabidi taratibu zifuatwe. Tumemwandikia barua na tunasitisha huduma kwa ajili ya kufuata taratibu za shirika, alipe mteja kile ambacho kimepotea.